Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma baad, kwa njia ya kukumbushana, Mola subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada ya saum ambazo ni za sunna kupitia katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nazo ni saumu za kufunga siku nyeupe. Na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa kheri, kujitohirisha mja na kujitayarisha kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa hukuweza kufuata sunna ya Mtume kufunga siku nyingi katika Shaaban, basi siku ya kesho Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 12 kwa sawa na tarehe 13 Shaaban, 13 Shaaban kesho Jumatano ambayo itakuwa ndio mwanzo wa siku nyeupe, na Alhamisi ni 14 ambayo itakuwa ni siku ya pili ya siku nyeupe, na Ijumaa 15 itakuwa ni siku ya mwisho siku nyeupe. Na kadhalika, wakati ukipatiliza siku kama hizo, ina maana ule usiku wa atajalli, usiku wa al-ata, usiku wa nafahat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban ambayo itakuwa ni usiku wa Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa, utaweza kupatiliza hali ya kuwa nafsi yako umeipatia mazoezi ya ibada. Tuipatilize haya tuweze kujitolea kuweza kufunga kuanzia kesho Jumatano na Alhamisi na Ijumaa kwa malengo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye lillahi wa fillahi wa minallahi wa ala Allah, kwa ajili ya Mungu tu, na ili iwe ni ufunguzi wa kuufungulia mlango mwezi mtukufu wa Ramadhani katika maisha yetu kwa kuelekea kwa Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.